Was geht ab? Samabanis ndio sasa wanakuja. Samabanis sahii wanakuja. Shida ya Samabanis ni mingi sana, kuna wazuri, kuna wale wabaya. So ni wewe mwenyewe kuchagua, uchague huyu Samabani anakaa mzuri ama anakaa mbaya. Fanya research. Wengine wako na mabibi huku, Unapatanga Samabani huku Germany. Mtu ako na bibi Germany, ako na bibi Kenya, ako na girlfriend mpango wa kando Germany, na bado ako na demu mwingine Kenya, wawili watatu. So ameweka schedule like mimi nitafika ni land 31st of November, mpango wa kando nikujie airport, nilale kwake wiki siku mbili tatu, wiki moja, nitoke hapo niende kwa mpango wa kando wa pili, nikae tena siku tatu nne, sasa nishow bibi yangu sasa nakuja, but asinikujie airport, nitakuja tu. So unapata jamaa land like one month ago Kenya, ama 2 weeks ago Kenya, ama one week ago Kenya, and then sasa na bibi nakuja leo. So jamaa anachukua Uber kutoka kwa mpango wa kando anaenda kwa bibi, Kumuona. Alafu sasa huku Germany anawadanganyanga niko na huyo bibi because of mapepa. Samabani wanga wanoma. Naona last year Super Gonorrhea ilichapa wa Kenya proper. Ilikuwa December, January sasa Super Gonorrhea ikaanza kuspread hiyo mwaka January. Mnakumbuka? Ka ugonjwa hatari sana, eh? Kama wakula huko kwa wakula, Samabanis walibeba. Angalia kuna wazungu pia wanakuja Kenya, Masamabanis wanadanganya wasichana huko. Mzungu ako rente, mzungu ako na bibi, anakudanganya wa Kenya, anakupatia bola na kuacha huko. Sasa imagine wewe uko na kapointi kako unaingia matri. Hey, I can't comfortable. Yaani ukiwa Kenya unaanga kapointi like anafaa kuishi life nyingine soft life, eh? Ametulia, anapanda gari yake. So unaingia matu unapata na kapointi unashangaa mahubashi khandi, eh? Kunaendaje huku? Pointi na mama yangu, mama ameparara, hata nywele hajatengeneza, kuna tu pointi. Ni hao wazungu wamekuja huko, wanapatia mimba and they can never invite you in Germany because they are married. Once you are married in Germany, hata ulie aje embassy seme, alinipatia mimba, mzungu wangu, nataka kwenda Germany na watoto wangu, utapata visa because the man in Germany is married and Germans they only allow monogamy, only one wife. So unapatanga mmekuja huku ama amekuja huku kwa bibi yake amekuacha Kenya na boli yako unazalia huko unatesekea huko. Samabani, juu udanganya unataka kuja Europe, mzungu amekudanganya. Kitu ya kwanza angalia papers zake. Huyu mzungu status anakaa aje? Ni mzungu ako na life mzuri ama ni mtu ameoa ama ni mtu yuko tu? And then wengi wako na atu ugonjwa huku nje. Once mzungu amekula dem black. I'm sorry, acha nitumie lugha mzuri. Once mzungu anaitwanga aje? Ameenda na msichana mweusi Mwafrika, they never stop. They just continue, continue, continue. Unapatanga like in Berlin, mzungu ako huko lakini every weekend just sleeping with anyone without condom everywhere. Ako tu juu yeye ashafanyiwa vasectomy, hawezi zalisha wengine. So anakaa tu na kila mtu. Pata mzungu kama huyo ako na ugonjwa mingi kwa mwili. Alafu wanaume niliwaambia wanaume when they are sick you'll never know they are sick. Mwanaume anaweza kuwa na ugonjwa kwa mwili lakini hata hujui. Mademu wanachanga signs STD haraka like niliambiwa na daktari fulani akaniambia, women they show signs very fast. Mwanaume anaweza kata 1 year na ugonjwa kwa mwili hujui. Alafu siku hizi kuna hepatitis B inamaliza wanaume sana huku nje. Hawezi kuambia na ni noma hiyo, inamalizanga mpaka liver kila kitu. So lazima mkuwe wajanja. Samabani wakikuja, fanya research yako, kama ni mzuri ni wazuri. Usidanganywe na mtu because ukidate samabani, 8 out of 10 people wanakuambianga wewe nakudanganya, huyu atafanya nini? Na pia ni mtu mzuri, ako genuine, anakupenda, amekuona pale online, amefurahi, unamfurahishanga Facebook, unamfurahishanga Instagram. Yaani ukivaa tu kanini kadress kako kazuri, alafu aone tu akafiga, maana huyu nitamuoa na nimleta wapi? Nimleta America. Ama huyu nitamuoa nimleta wapi? Germany. Na ujue bado hata ukipata samabani, shule lazima mtarudi. Visa requirements for family reunion, A1 certificate of Deutsch language lazima usome. Kusoma lazima mtasoma. Hiyo mnasemanga sijui ati oh, acha mimi sasa nitaenda Germany mbio mbio. No, no, no. Mtaoana, utaka hata 2 years huko Kenya. Hujafika ya Ulaya because lazima usome.
Hiyo lugha na upass 60%, then you take the papers to the embassy. Then embassy again wanakaa na papers zako almost 6 months to 1 year ndio upate visa. Haikwangi mbio mbio ati umeenda leo unapata kesho visa. Ne, they have to like to check, confirm is this marriage legit, is this guy kwanza siku hizi miaka ikiwa mingi, like umeoa guka mzee, kuna vile hiyo visa inakaa sana, wanashuku like you are using this old mzee. Mpaka mzee tena anaangaliwa nini, anaangaliwa mental health kama ako sawa ama alikuwa coerced, like akadanganya ndio akasaini hii marriage certificate. Tena bado anauliza, anapigwa ni simu, anauliza, "Are you sure unataka msichana akuja Germany?" Anasema, "Yeah, nataka huyu mzee, huyu mzee, huyu msichana wangu akuje Germany." Unaona huyu mzee anaenda kukufa, ataachia huyu Mkenya mali yote. Then in Germany pia kuna hii rules, au wazungu hawakwangi wazuri. Kama umekaa Germany na visit visa, umejipeana kama refugee, unatafuta mzungu akuoe, sasa ubaki huku. Hao wazungu wa embassy wanaendanga hasa embassy ya Germany in Germany, wanaendanga wanachukua makaratasi mingi, wanapatiwa mama, wanamuuliza, "Are you sure unataka kuwa huyu refugee? Because ukiwa huyu refugee, huyu refugee atakuwa na rights mingi, atakuwa kama Mjerumani. Pitia hapo some some kidogo uone kama you are very right, are you in your good mind, are you sure you wanna get married to this refugee? Because how is it they are using our Kenyan no, German women to stay in Germany? Are you sure?" Mpaka unapata mama tena anabadilisha akili. Wanampressure na Deutsch, wanampressure ile tu ile, kama uko sure unaweza sign hapa, tunakupatia 2 weeks ndio ufikirie. So unapatanga huku Germany kuwa mzungu young ni ngori. Wenye wako huku ni wale wazee wazee. So kama ni refugee huku unaoa shosho mzee ako 50, 60, 70 huko. Sasa nuko 20 years, imagine mtoto wa 20 years uko na mama wa 50 years. Ni kama mtoto wako mjukuu. Alafu guka akikupenda lazima aonyeshe ile public display of affection, PDA, kwa barabara, kushika mkono kwa supermarket. So sema tutamuoa, then utakuwa unatembea naye, akamwambia, "Baby, let's go shopping." Akamwambia, "Einkaufsliste, andika Einkaufsliste, tunaenda shopping." Pale shopping amekushikilia mkono, kila mtu anakuona, Waafrika wanakuona, wazungu wanakuona, wanaangalia tu wanaangalia. Uzuri ya Germany kuna kazi ya kuchunga washosho, like naweza fanya hiyo kazi, like niko na guka mmoja namtembeza, nampeleka shopping na sasa ndio uzuri ya Germany. Huku Germany niko na guka mzee, shosho mzee, aonani kama mna date, unaona kama unamchunga, so you are safe. Sasa makosa mzungu anakushika mkono like you are loved, anataka kukiss, kushike mkono, kushika matako. Sasa unaona, ah, anachoma. So samabani wanakuja, mchunge, magonjwa ni mingi. Jua mtu kwanza, asifike tu hivi unaona ametoka Amerika, ametoka Europe, watu kuna magonjwa huku nje. Huku Germany magonjwa ni mingi zinazunguka. Unapata msichana ako na ama acha ama nisichome, acha tu nisichome. Nisichome wasichana wa Kenya, mtanidharau bure, mseme anachoma. So nawapenda mimi nawapenda. So watu wajichunge huko nje, mkae vizuri. Samabanis, mkule sherehe, tax ndio hiyo inatumaliza JKIA, mkae rada. Na mpunguze uongo. Mseme msichana ati, "Oh, bag yangu ilikuwa na perfume, nilikuwa nimekununulia kitu mzuri, imepotea." So msifanye hivyo. Ama walichukua. So I'll see you in the next one. Subscribe, comment, patana baadaye.